Jeshi la Polisi Tanzania limekanusha taarifa zinazosambazwa kupitia vyombo vya habari zikidai kuwa watu 7 wamekamatwa katika mazingira ya kutatanisha, likisema kuwa waliokamatwa walitiwa nguvuni kwa mujibu wa sheria kutokana na tuhuma za uhalifu zikiwamo za uchochezi na kuhamasisha maandamano yasiyo halali. Kupitia taarifa yake kwa umma iliyotolewa Oktoba 17 mwaka 2025, makao makuu ya polisi jijini Dodoma, kupitia msemaji wake DCP David Misime, jeshi hilo limesema miongoni mwa watu 6 waliotajwa katika taarifa hizo walikamatwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria kutokana na ushahidi uliokuwa umekusanywa kabla ya kukamatwa kuhusiana na tuhuma mbalimbali za kihalifu. Jeshi hilo limefafanua kuwa watuhumiwa hao waliokamatwa kwa kosa la matumizi mabaya ya mitandao kwa kufanya uchochezi na kuhamasisha maandamano kinyume cha sheria. Namnukuu akisema, wakati wa ukamataji watu walishuhudia na baadhi ya viongozi wao walifika katika ofisi za makamanda wa polisi mikoa na vituo vya polisi kuwaulizia, na walijulishwa kuwa watu 6 wanashikiliwa na walielezwa tuhuma zao. Taarifa hiyo imeeleza. Jeshi la polisi limewataja waliokamatwa kuwa ni Chief Adronius Karumana, Posh Jason Musisi, Daniel Damian Lubugisa, Egbert Alois Kikulega, Ramadhan Fadhili pamoja na Baziri Waziri. Hao ndio watuhumiwa ambao wamekamatwa mpaka sasa na jeshi la polisi kutokana na kuhamasisha maandamano. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.